Tuna bodaboda 26 pamoja na bajaji 30. Sasa hizi ni za mwanzo tu ambazo tunazitoa. Tumesema tena tutakapofika mwezi wa 5 tunataka tutoe bilioni 2. Kubwa tunachotaka ni kuhamasisha wananchi waendelee kwenye vikundi vyao. Unakuta kuna changamoto ya wananchi wanataka kila mtu apewe cha kwake. Lakini sasa masharti yetu ni kwamba lazima wawe kwanza kwenye vikundi vyao. Wakiwa kwenye vikundi vyao wataweza kujiendeleza na baadaye mtu ataweza kununua bajaji yake peke yake, ataweza kununua bodaboda peke yake. La mwisho ni kwamba wananchi waweze kukumbuka tu kwamba huu ni mkopo. Kwa hiyo wanabidi warudishe pesa. Wakirudisha pesa na wenzao wengine wataweza kupata na wenyewe mikopo. Kama Mheshimiwa Rais alivyotaka na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kwamba ukiangalia katika ibara ile ya 59 ni uwezeshaji wa wananchi. So uwezeshaji wa wananchi ndio huu. Kuwezesha wananchi vijana, kuwezesha wananchi kina mama na kuwezesha wananchi walemavu. Walemavu pia na wenyewe wanatakiwa pia kuchangia pia. Sio ulemavu wao ndio sababu ya kutokuchangia katika taifa hili. Kwa sisi Ilala tunahakikisha kwamba tunayafanya hayo ili kuwawezesha wananchi hao waondoke katika ule umaskini, lakini kwenda kwenye kipato kile cha kati na baadaye wanaweza kwenda kwenye kipato cha juu. Ukumbuke kuna mambo ya viwanda. Viwanda umeona hapa mkurugenzi ameongea. Na sisi tunataka tuwe tuna viwanda vingi. Hawa watu pia waanzishe viwanda vyao vidogo dogo, sio viwanda ambavyo liwe jumba kubwa na mamashine na nini. Wanaanza katika eneo dogo. Ukiangalia sasa hawa ambao watakao kuwa na mambo ya samaki, kile kitakuwa ni kiwanda tu kikubwa ambacho kitaendelea. Wakishapata samaki kuvuna, baadaye wataweza kuwapack samaki, tutaweza kuwapeleka samaki katika maduka yetu, katika hoteli zetu, lakini baadaye nchi za nje. Na nilivyosema, watakapojiendeleza wataacha kuajiriwa na kutumwa tumwa, wataweza kujiwezesha wao wenyewe, waondoke sasa Tanzania na waende nchi za nje kutangaza bidhaa zao na biashara. Na hapo ndipo umaskini wanapouaga na kuwa watakuwa matajiri. Wanapojaza fomu wanaambiwa utaratibu, kwa hiyo watarudisha kwa utaratibu. Sio kwamba ataambiwa ile kwamba leo umeambiwa ile ni mtu binafsi, lakini hapa kuna utaratibu wa serikali na wa kibenki kabisa wa jinsi gani wataweza kurudisha hizo hela, na warudishe tu kwa wakati. Ukirudisha kwa wakati utaweza kupewa tena mkopo mwingine, na mimi sina shaka naamini tuliowapa wataweza kufanya hayo. Wasipofanya sasa watakuwa wenyewe wamejipotezea bahati ya kuweza kuendelea tena.
Kuna matarajio mengine ya kutoa mikopo mingine mbali ya huu wa leo?
Ndio tunatoa, nimesema mwezi wa 5 tutatoa tena bilioni 2 zingine, tunataka kutimiza bilioni 4 ambayo tumetarajia kuiweka. Wewe ukumbuke Ilala yetu hii tulikuwa tuna watu 3,000 au 200, lakini bado tunataka tuwe na watu zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka tuwe tuna watu 10,000, tukipata 15, tukipata 20,000. Sisi tunachosema tunapopata ile mapato yetu ndani yale tunatumia zaidi kwenda kuwasaidia wananchi, na kama ulivyosikiliza mkurugenzi alivyokuwa anaongea pale pamoja na naibu meya, wafanyabiashara wa Ilala wamekuwa wepesi sana kulipa kodi, na bado tunaendelea kuhamasisha waendelee kulipa, kwa sababu wasipolipa na hizi pesa hazipatikani. Kwa hiyo watu walipe kodi zaidi, haya mambo mazuri yataonekana, na tuendelee kumwombea rais wetu, ataleta mambo. Yeye tumwache afanye mambo makubwa, haya mengine tuyafanye sisi wasaidizi wake.
Mshukuru mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa aliyofanya kuilea manispaa yetu. La pili, nimshukuru mkurugenzi kutokana na kuamua kuwapa mikopo hii vijana. Lakini nimpongeze mkurugenzi kwenye matokeo yetu sisi ya darasa la saba tuliweza kushika kitaifa Ilala nafasi ya 4, na mwaka jana vile vile tumeweza kuchukua tuzo kwa ajili ya usimamizi mzuri wa fedha. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi kwa hilo. Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kwa Ilala ni kwamba vijana wamelala usingizi, na hili nilizungumza. Lakini elimu ambayo nilipata kwenye mikopo hii ya leo ni kwamba itabidi nitembee kila kata kuhamasisha vijana kuhakikisha awamu ya tatu na ya mwisho kwa mwaka huu wa fedha waweze kuichangamkia, kwa sababu tumebakisha kwa lengo ambalo tumepanga takriban ya bilioni 2 ili kutumia milioni 4 na milioni 100 ambayo tumeipanga kuitoa. Kwa hiyo nimeona vijana wako nyuma, kwa hiyo na mwanzo walikuwa wanajua mikopo hii kama ya gesi, lakini Mheshimiwa Rais Magufuli amesisitiza kwamba mikopo itoke bila riba na wengi walikuwa hawaamini, lakini kutokana na chachu ya leo walioiona wenzao wamepata mafanikio na matumaini kabisa tukiwafikia wale vijana na tukawapa hamasa, wataachana na biashara ya kubeti na wataachana na biashara ya kukaa vijiweni na kulalamika kwamba hawana ajira. Manispaa ya Ilala ina fursa nyingi, na vile vile hizi kadi tumeweza kuzizuia, tutakaa nazo hadi watakapomaliza mikopo yao. Kwa hiyo tutakabidhi kadi ya bodaboda mtu na tutakabidhi kadi ya bajaji. Niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana Rais Magufuli.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.